Karibu katika video hii ambayo naenda kuelekeza namna ya kurun tangazo kwa kutumia Instagram kwa njia ya ku boost post. Hii ni moja kati ya video ambayo naenda kuelekeza namna ya ku boost post. Pia kuna video zingine ambazo nitaweka linki ambazo zinahusiana na jinsi ya kuandaa tangazo kwa kutumia Meta Ads Manager pamoja na kwa kutumia akaunti ya Facebook, yani kwa kutumia Facebook app. Okay, naingia Instagram kama hivi, naingia kwenye akaunti yangu, ninachagua post ambayo nataka ni run kama tangazo, ambayo nataka ni sponsor au ni boost. Hii hapa nitabonyeza boost post. Sasa baada ya kubonyeza boost post hapa inaletea option tatu, ananiambia select goal. Goal ni lengo, yani unatangaza lengo lako ni nini kutangaza, lengo lako ni nini kuboost hii post. Na hapa kwenye goal kuna malengo ya aina tatu, na haya malengo unachagua kutokana na unataka matokeo ya aina gani, kwa sababu kuna malengo matatu. Lengo la kwanza kuna more profile visit, kuna hii more website visit na kuna more message. Ukichagua hii namba moja more web profile visit, hii inakuletea inakuza account kwa sababu mtu akiklik tangazo lako moja kwa moja inamleta kwenye profile yako. Kwa hiyo hii kama unataka kupata followers wengi na unakuza account, hii ni suitable, yani hii ni nzuri, ni option nzuri kwako. Pia kuna option ya pili more website visit. Hapa kwenye more website visit unaweka linki ya tovuti yako, namaanisha website, au unaweza ukaweka link ya landing page au link ya group lako kama unataka watu waje moja kwa moja kwenye group kimradi waweze kuoda bidhaa, au unataka watu waingie kwenye group kwa ajili ya mafunzo na nini, unaweza ukaweka link hapo ya group. Hapo unaona kuna button ya edit. Na hii option ya mwisho ni more message. Na hapo kwenye more message kuna message za aina mbili, kuna kupata message kwa WhatsApp na kupata message kwa Instagram DM, direct message Instagram. Ambao mimi hapa nimechagua direct message ya Instagram, lakini wengi huwaga wanachagua ile direct message ya WhatsApp, kupokea message ya WhatsApp. Na hizi option pia ukiachana na result ambao unapata, inatofautiana pia hata kwa cost. Kwa $1 ambao utatumia kwenye more profile visit utapata matokeo mengi kuliko ambao utatumia $1 kwenye more website visit na kuliko utakapotumia kwenye more message visit, ambao ni cheap zaidi, yani ni bei rahisi zaidi ni hiyo more website visit, ambao ukiweka hii more website visit kwa $1 unapata click nyingi, yani watu wengi wata interact na hiyo tangazo kuliko hizi zingine. Lakini ya pili inayofuata kwa bei rahisi ni kwa unafuu ni hiyo more profile visit, na ya mwisho kabisa ni ya more message. More message yenyewe cost yake ni kubwa. Kwa hiyo kwenye ile $1 ambayo utatumia kwenye more message utapata matokeo madogo ukilinganisha na utakaporun kwenye hizi zingine, hizi goals zingine kama more website visit na more profile visit. Hapo nimebonyeza next. Next ni audience. Audience ni hadhira yako, yaani hadhira ambao wataona tangazo, yaani ni watu ambao wataona tangazo. Automatically sio nzuri kwa sababu kwa akaunti ambao unaanza ina maana inakuwa ina followers, na hii automatic inaenda kwa watu ambao wanafanana na followers wako.
Kwa hiyo itaenda randomly na sio vizuri. Kwa hiyo ni vyema tuchague tutengeneze audience yetu wenyewe. Kwa hapo nitaenda hapo kwenye create your own audience. Hapo kwa ndo tutaenda tutengeneza audience yetu. Na audience hawa watu ambao tunataka waone tangazo, tunataka watu ambao wana kiu, wana uhitaji na pia wanaweza kununua bidhaa au huduma yetu. Na mimi napendaga kwenye create audience naanzia chini kwenda juu, na nitakwambia kwa nini huwaga naanzia chini kwenda juu. Kwa hiyo naanza hapa kwenye expansion hapa na acha on, kwa sababu hii inatusaidia ku target more zaidi ya na select. Na hapa naingia kwenye age and gender. Hapa kwenye age and gender inakuwaga 18 mpaka 65. Lakini tunaangalia umri gani ambao wana uhitaji na hii bidhaa yetu na wanaweza kununua hii bidhaa yetu. Kwa mfano kwa biashara ya magari, biashara ya magari ninahitaji mtu ambaye ana uwezo kwenye kipato chake, si ndio? Na kwenye biashara ya magari hapa tutatarget wale watu ambao wana uwezo, ambao ni matajiri. Kwa hiyo kwenye biashara ya magari mara nyingi audience yake nzuri inakuwa ni miaka kuanzia miaka 35. Lakini kama una bidhaa yoyote sio mbaya kidogo kaanza kwenye miaka 20, kwa sababu miaka 20 ndo wanasema ni spendable age, ndo umri ambao vijana wengi wanaanza kushika hela. Kwa hiyo hapo mimi na unaweza ukaweka kulingana na bidhaa yako ambao unatangaza. Kwa mfano kama ni bidhaa ya ugonjwa, unaweza ukaingia Google ukasearch kwamba ugonjwa huu watu gani sana huwaga wanaugua, yani watu wa kuanzia umri gani huwaga wanapata huo ugonjwa. Kwa hiyo kama unatangaza, yani kama unatangaza tangazo la solution ya ugonjwa, kwa hiyo unaenda kuweka ule umri ambao unafaa kwenye swala la ugonjwa. Na pia utaangalia kama tuseme labda, na naonaga kosa lingi kubwa sana wanafanya watu wa network marketing na ndugu zangu, unakuta bidhaa ya PID ni ugonjwa wa akili, lakini anaweka bidhaa ya PID ana target watu wote instead ya kutarget female tu. Okay, baada ya age and gender nakuja kwenye interest. Interest ni vile vitu mtu ambavyo anafuatilia sana, anapenda sana. Na kwa mimi nimetolea mfano kama ni tangazo la magari. Kwa hiyo tangazo la magari ni naenda kwa watu ambao wana kipato ambacho kizuri, watu ambao ni matajiri, si ndio? Kwa hiyo sasa hapo kwenye interest ya matajiri huwaga ni luxury. Matajiri huwaga wanapenda vitu vile vya luxury. Kwa hapo nimeandika luxury na naenda kuselect kwenye hizi interest zote zenye neno luxury. Hapo nachagua luxury na search tena luxury hapo, kwa nachagua luxury nyingine hapo, kama hapo unavyoona nimechagua luxury lifestyle na search tena hapo. Kwa hiyo nachagua, na ukishachagua mbili tatu utaona nakuletea recommended interest. Kwa hiyo unakuwa unachagua hizo recommended interest kama hivyo unavyoona kwenye picha zote. Kwa watu ambao wanapenda wanafanya matangazo ya collection, vitu hivi vya collection, kuna interest ambayo ni nzuri sana kwao. Hii inaitwa online shopping. Unaweza ukasearch hapo online shopping ukawa unaitumia kwenye audience yako. Online shopping ni wale watu ambao wanapenda kununua vitu vya mtandaoni. Na chonde chonde, kuna interest ambazo ni dangerous, yaani ukizitumia hizo interest tangazo lako linakuwa rejected. Interest kama mortgage, interest kama loan, yani masuala yale ya mikopo ya interest kama hizo sio nzuri kutumia. Pia naenda na set location. Location ni eneo ambalo tangazo langu litaonekana.
Kwenye location kuna hizo za aina mbili hapo, kuna regional na local. Kwenye regional kama unavyoona hapo, kwenye regional wanaona watu ambao wapo kwenye kiduara, ina maana watu ambao Mabibo, Makongo, Moroko, yani wanaona watu ambao wapo karibu na mimi nakurushia tangazo. Na hii inakurequire wewe kuwasha location, lazima washe location uonekane GPS yako. Kwa hiyo unarun kwa watu ambao ni majirani, na pia unaweza kuongeza ukubwa wa audience yako kama hivyo. Ukiongeza mwisho wa siku inakuwa ni mkoa mzima, ukipunguza inakuwa kwenye kata au wilaya. Unaona hapo nimepunguza mpaka mwisho wa siku inakuwa ni Sinza peke yake, kwa sababu mimi nadhani tangazo nikiwa Sinza. Na kwenye regional ni sehemu ambapo unaweza ukaseti mikoa ama nchi. Kwa hiyo hapo unakuwa una search mikoa ambayo unataka tangazo lako liende, then unachagua huo mkoa, then unatia tiki. Kwa mfano hapa natia Mwanza. Mimi nataka mikoa ambao wapo matajiri, kwa hiyo na yani na target matajiri. Kwa hiyo naandika mikoa ambao ina matajiri kama Mwanza. Okay, nishachagua Mwanza, then naweka Arusha hapo. Na Arusha ionekane, then naandika Arusha Tanzania, maybe inaweza kaa pia. Okay, Arusha Tanzania hiyo hapo. Then Dar es Salaam na Zanzibar. Yaani kama unarun tangazo la product yoyote ambao inawarequire matajiri au ina require watu ambao wana uchumi mkubwa, hiyo ndio mikoa ya kuweka, na interest ndo kama hiyo na umri ndo kama huo ushaweka. Lakini let's say kwa mfano unataka waone Tanzania nzima, right? Sasa huna haja ya kuweka mikoa yote hapo, una search tu Tanzania utaiona, then utachagua Tanzania, chagua Tanzania. Pia unaweza ukaweka hata nchi hata mbili tatu, yani ni nchi ambazo unataka tangazo lako lionekane, haijalishi idadi ambayo utataka wewe uweke, utaweka tu idadi yoyote. Kwa mfano hapo unaweza ukaweka Malawi. Cha msingi tu uwe na uwezo wa kudeliver hiyo huduma yako au bidhaa yako mpaka huko. Kwa hiyo unaweza ukaweka hata tangazo mpaka likaruka hata huko Marekani. Audience name. Audience name ipo kwa ajili ya kusave hizi settings za audience yako. Ina maana next time unapokuja kurun tangazo kama hili inakuwa rahisi kwako wewe kuenda kiharaka zaidi, kwa sababu unaichagua tu hiyo audience yako then una. Na zipo njia mbili za kusave audience. Njia ya kwanza ni kwa kusave kama hivyo nilivyosave matajiri, yani jina la audience, jina la watu ambao ni matarget. Na njia nyingine ni kwa kusave hivyo, kusave product. Kwa mfano hiyo, okay, nimetolea mfano product tuseme ya magari, kwa unaweza ukaweka hapo magari. Na njia nyingine ni hii ya kusave kwa jinsi ulivyo set. Yaani kwa mfano hapa kwenye gender nikachagua wanaume, si ndio? Na location nimechagua Tanzania, kwa hiyo audience yangu inakuwa ni wanaume wa Tanzania kuanzia miaka 35 kuendelea. Kwa hiyo inakuwa wanaume Tanzania 35 plus. Then baada ya hapo natia tiki, nikishatia tiki inakuwa nimesave. Kwa hiyo naweza nikawa na audience ya hata 50 hata, yani nategemea na mimi tu na product zangu, yani product na huduma zangu. Na sasa tunakuja kwenye budget. Budget hapa ndo sehemu ambako tuna seti budget yetu, tutatumia gharama gani ya plan tangazo. Recommended budget ilikuwa dola 30, lakini mimi napunguza mpaka dola 20, angalau tangazo lako liwe na bajeti ya $20, total budget ya $20. Total budget ya $20 itakusaidia kurun tangazo ambalo itakuletea matokeo ya uhakika na tangazo lako. Otherwise una uwezi hiyo bajeti ya $5 kwa siku unaweza ukapunguza, lakini siku zisipungue zaidi ya 4. Namaanisha yani tangazo lako liwe na siku 4 na kuendelea. Kama hapo unavyoona, naweza karun tangazo la $4 ambao ni siku moja, yaani kwa siku moja inatumika $1 ndani ya siku 4, tangazo litarun kwa siku 4. Kwa hiyo kwenye budget unaweza ukapunguza, lakini kwenye duration usipunguze zaidi ya siku 4, kwa sababu siku ya kwanza, ya pili na ya tatu tangazo linakuwa katika stage ambayo tunaita premature stage. Na hii premature stage ni stage ambayo tangazo linakuwa linazunguka kutafuta wale audience yao, yaani bado linakuwa linatafuta tafuta ile audience. Kwa hiyo linakuwa halitembei sana, japokuwa utapata matokeo, lakini linakuwa halitembei sana. Kwa hiyo baada ya siku ya 4 ndo tangazo linakuwa linaanza kuchanganya. Kwa hiyo sio vizuri kurun tangazo la siku moja au siku mbili au siku tatu. Kwa hiyo unaweza nikarun tangazo kuanzia hapo $5 na kuendelea. Okay, baada ya hapo sasa ukishaseti bajeti yako unabonyeza next. Next ni review. Review ni unakagua sasa jinsi ulivyoseti, kama kuna sehemu umekosea unarekebisha, imradi umalize process ya kurusha tangazo. Kwa hiyo ni sehemu ya kuhakiki, na unaweza ukalihakiki tangazo lako kwenye ad preview hapo, ukaingia kwenye ad preview hapo ukaliona tangazo lako jinsi litakavyoonekana kwa audience. Na hivi ndivyo tangazo litaonekana. Litakuwa na alama ya sponsor kuashiria hii ni tangazo la kulipia, na pia itakuwa na button hapo chini kama unavyoona ya send message. Okay, then mpaka hapo tunakuwa tuko sawa. Nabonyeza boost now. Hapa inaletea option ya kukubali vigezo na masharti yao, kwa sababu hii ni account ni mpya. Kwa hiyo unapokuwa ni mpya lazima ukubali vigezo na masharti yao, na vigezo na masharti yao ndo nitavielezea hapa. Lakini sasa unapobonyeza boost post, tangazo lako linaingia kwenye ukaguzi ndani ya masaa 24. Namaanisha yani masaa 24, namaanisha halitozidi masaa 24, aidha ndani ya masaa mawili, matatu, manne, inategemea na siku hiyo kuna matangazo wangapi wamerun matangazo, lakini halitozidi za. Na vitu ambavyo wanavikagua ni hizo kwamba wanaangalia tangazo lako limekidhi vigezo na masharti. Yani vigezo na masharti yao ni kama ifuatavyo, kwamba tangazo lisiwe linahusiana na lisiwe la bidhaa ya madawa kulevya au sigara, lisiwe na bidhaa ambayo inachochea ubaguzi, lisiwe inachochea masuala ya kisiasa. Japokuwa kuna kategori ya masuala ya kisiasa. Pia lisiwe na masuala ya utupu, lisiwe na masuala ya kutisha, labda tuseme mtu kachinjwa nini, lisiwe na masuala ya kutia kinyaa, yani kitu ambacho mtu anaweza akaangalia yani akasikia kinyaa na masuala ya ubaguzi, uchochezi, masuala ya kama hayo. Kwa hiyo unavyorusha tangazo huwaga wanaangalia hivyo vitu, na pia tangazo lako lisiwe la bidhaa feki. Pia waga wanaweza mtu akaliripoti likafungiwa. Mpaka hapo nakuwa nimemaliza kurun tangazo langu. I hope umenielewa, na kama una swali lolote unaweza ukauliza hapa chini kwenye comment, na pia nimekuunganishia video hapo juu upande huu wa kulia na kushoto, kuna video ya jinsi ya kurun tangazo kwa kutumia Facebook na pia jinsi ya kurun tangazo kwa kutumia Meta Ads Manager. Chao, asante.